Harmonize ni namba moja kwa kuvuta tumbaku, sio vitu vingine. Kwa kuvuta tumbaku nampa namba moja. Siku hizi amekuwa hana nyimbo kali. Siku hizi asipo DC WCB basi kamwimbia Kajala. Alimwahidi kumtibia miguu. Mpaka kesho Angela hajatibiwa miguu. Mimi ni mtu ambaye nina mafaili ya watu wengi sana. Yaani watu wote maarufu unaowajua wewe, nina mafaili yao. Hakuna mtu ambaye sina faili lake. Kila mtu nina faili lake. Ni kufyatua. Yaani mimi ukiniuliza swali lolote hapa nakujibu na ninakupa fact. Kwanza mimi sio chawa, mimi ni msemaji wa Next Level Music, mimi ni msemaji wa Rayvanny. Mimi sio chawa. Lakini 2023, kwanza 2022 Rayvanny alitakiwa kutoa collabo na JUSTIN BIEBER. Hana sifa Rayvanny. Kama Diamond ambaye anaenda Marekani anapiga picha na Snoop Dogg Dogg, anapiga picha na JUSTIN BIEBER na Busta Rhymes, mara Wiz Khalifa anasema kuna collabo. Mwaka unaisha, umeshaona collabo ya Snoop Dogg Dogg na Diamond?
Hakuna.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV 255.
Sasa hivi Konde Boy anajiita number one.
Namba 1 kwa nini? Labda kwa kuvuta tumbaku. Harmonize ni namba moja kwa kuvuta tumbaku, sio vitu vingine. Kwa kuvuta tumbaku nampa namba moja.
Na zile skendo zilizokuwa zinamkabili juzi kwamba show yake ilibuma, hakujaza watu, sijui nini. Sijui vipi, uliona video zake, video za au na wewe pia ulikuwepo kwa sababu aliwakaribisha nyote mchukue tiketi?
Anafanya show hapo, mimi nilikuwa zangu Zanzibar, nilikuwa na show na nimekusanya kijiji Zanzibar. Kwa sikuwa na muda wa kufuatilia, lakini nimeona video, nimeona show ilikuwa ya kawaida sana. Show ilikuwa ya kawaida, hakujaza. Na kuto kujaza Hamu anajitakia. Umeelewa? Hamu nowadays amekuwa anafanya video za kawaida. Yaani ukiangalia video za kina Jay Melody, ukiangalia video za kina Marioo ni kali kuliko video za Hamu. Anafanya na madirector wa kawaida. Huwezi kufanya vizuri ukiwa wewe unafanya video zako na madirector wa kawaida. Na ndio maana Hamo hata tuzo za Zikomwe hapo hayumo. Kuna juzi tuzo zimefanyika Uganda, kachukua Rayvanny. Hata kuwa nominated Hamo hayupo. Tuzo za Afrima Hamo hayupo. Aboreshe kazi zake, aboreshe video zake, aachane na stori za Kajala, afanye mziki. Mbona Hamo alikuwa mwanamuziki mzuri? Anzia kwenye Uno, Teacher, Ayola, atarudi, nyimbo kali. Siku hizi amekuwa hana nyimbo kali. Siku hizi asipo DC WCB basi kamwimbia Kajala. Wewe unaweza kusikiliza nyimbo aliyomwimbia Kajala mwezi mzima? Huwezi.
Lakini watu wanamwamini sana Mr. Pimbi. Just ngoja tuzungumzie hili. Kama Mr. Pimbi ukipewa nafasi ya kuwa judge na kuulizwa kwamba kwenye Bongo Flava mwaka 2022 kuna collabo kali sana, mojawapo ikiwa Rayvanny na Diamond Platnumz, kuna collabo ya Harmonize na Marioo, sawa, lakini pia kuna collabo ya Harmonize na Kontawa, kuna collabo pia ya Harmonize na Captain wa Bongo Flava Tundaman. Kama ukiulizwa hapa nani ambaye amefanya collabo kali ya 2022 utampa nani?
Kolabo ya Diamond na Amini Rayvanny na Diamond ya Ntongoze. Rayvanny kambeba Diamond.
Kwa ambaye anaweza kuchukua collabo bora hapa.
Kolabo bora. Hiyo haina kipingamizi. Vivan Boy for life.
Umetumia kigezo gani kumpa Rayvanny?
Angalia Ntongoze, nenda kwenye maklabu wewe. Nenda kwenye kumbi za starehe, ipigwe Ntongoze uone kuna mtu anayekaa. Mimi na wewe tukikaa hapa ikipigwa Ntongoze hutokaa, utatikisa mguu. Achana na Ntongoze. Ntongoze ndo habari ya mjini.
Ndugu yangu Mr. Pimbi, labda tuzungumzie hili pia kwenye upande wa Konde Gang. Kuna hizi taarifa za kusikitisha zinazoelezwa kuwa dada yetu yule aliyokuwepo pale kama maisha yake magumu nowadays anakuwa akihangaika, Angela. Vipi, umewahi kuwa na mawasiliano labda na Angela kujua chochote kinachoendelea kwenye maisha yake baada ya zile taarifa za kwamba ka left Konde Gang?
Angela sijawahi kufanya naye mawasiliano wala sijawahi kuongea naye zaidi ya kukutana tu kwenye baadhi ya matukio ambayo ni ya kisanii. Kwa hiyo huwa nakutana naye tu, tunapeana salamu, mambo vipi, safi. Lakini mambo mengine mimi siwezi kuyafuatilia kwa sababu hayanihusu. Sijui kilichomtoa Konde Gang ni kitu gani. Alimwahidi kumtibia miguu, mpaka kesho Angela hajatibiwa miguu.
Na kule kwenye show yake ya Warehouse kuna zile clip ambazo zina trend akiwa anamwimbia tena Kajala, mwambieni Paula mimi nampenda mamae, watu wanadhani tena kaanza ku zile take me back. Wewe unaonaje hapo? Itapendeza tena Harmonize akirudiana na Kajala?
Actually story ya Harmonize na Kajala hawajaachana.
Hawajaachana. Ile ilikuwa ni namna gani wanatengeneza mazingira show ya Hamu iweze kupokelewa kwa ukubwa ya hapa Dar es Salaam. Na mimi nakwambia, amini usiamini, baada tu hata wiki mbili ni nyingi, utasikia wamerejeana.
Pimbi, hizi taarifa umetoa wapi za kwamba Harmonize na Kajala hawajaachana?
Mimi ni mtu ambaye nina mafaili ya watu wengi sana. Yaani watu wote maarufu unaowajua wewe, nina mafaili yao. Hakuna mtu ambaye sina faili lake. Kila mtu nina faili lake. Ni kufyatua. Yaani mimi ukiniuliza swali lolote hapa nakujibu na ninakupa fact.
So fact ya Harmonize na Kajala kutokuachana iko vipi?
Wanatengeneza story. Nimekwambia Hamu alikuwa na show yake kubwa. Sawa, ambayo amemaliza juzi hapa usiku wa Krismasi. Sasa alikuwa anatafuta ni namna gani show yake itakuwa na vibe. Namna gani show yake itazungumziwa. Ili show yake izungumziwe, akaona niachane, tutengeneze story tumeachana na Kajala. Umeelewa? Ndio akatengeneza ile story. Wewe unaamini hata mwanzo walivyoachana na Kajala waliachana kweli? Mpaka akamchorea mabango yale, sijui Kajala 1, Kajala 2. Wewe unaamini ni kweli?
Tuliona ni kweli kwa sababu tuliona anambembeleza hata kwenye tuzo za TMA akasimama pale, sijui tuzo nampa mpenzi wangu Kajala, please take me back, sijui nini. Watu wakaamini kama kulikuwa ambaye alikuwa nyuma pazia, labda wewe ndio unaweza kutusanua hapa.
Sasa wewe hujui, ile ni drama tu.
Okay.
Ile ni drama tu ambayo wao wanajaribu kuitengeneza ili kuwa na tension. Na Hamu amekuwa ni mtu ambaye muziki wake hauwezi kwenda bila kutengeneza drama.
Na hii inatokana nini?
Haamini muziki wake. Haamini muziki wake, na ndio maana anapigwa bao mpaka na watoto wadogo. Ni aibu. Unajua ni aibu. Diamond, mimi unaona Diamond pamoja na Harmonize, muziki wao huko unakimbia, unakimbizwa na upepo pale Sinza makaburini. Unajua tafsiri ya hii sentence?
Hapana.
Muziki wao unaenda kufia Sinza makaburini pale kwenye makaburi ya Sinza pale. Hutawasikia 2023. Hutamsikia Diamond akitoa hiti 2023. Hautamsikia Hamu akitoa hiti. Wamejichimbia kaburi kwa mikono yao wenyewe. Wewe unajua kama pale WCB sasa hivi kuna vita. Unalijua hilo?
Hapana, hapana, vita nani tena?
Aha, vita baina ya Sallam SK, Babu Tale, Mkubwa Fella na Diamondplatinumz. Hii vita inatokana na kwamba Zuchu ndo amebaki muamuzi wa kila kitu. Yaani wale mameneja wamebaki kama mizigo, hawawezi kuamua kitu chochote. Muamuzi amebaki ni Zuchu. Mbosso anatoa EP, uzinduzi wapi? Zuchu ndo anaamua. Kuna msanii wa WCB, nani atangulia kutoa video, nani atangulia kutoa audio? Zuchu ndo anaamua. Sasa hivi kila kitu, maamuzi yote anafanya ni Zuchu. Sasa wale mameneja wameanza kuingia kwenye vita. Hakuna anayekubali yule mtoto mdogo kuwatawala.
Kwa hiyo ina maana mapenzi yameingizwa kwenye kazi.
We huoni kama Diamond ana date na Zuchu? Si hilo siliko wazi? Sasa yule mtoto wa Kizanzibari anajua kufukiza vizuri. Wewe unajua sifa ya Zanzibari? Wazanzibari wanajua kufukiza vizuri. Sasa yule mtoto ameshafukiza, maskini ya Mungu, amemfukia Diamond kwenye shimo, hatoki mpaka kesho.
Na ile story ya Hanstone kudai kwamba kuna material yake yamechukuliwa kwenye ngoma ya Diamond ya Chitaki, umeipata hiyo?
Ukisikia wizi ama ukisikia mwizi, hakuna mwizi mwanamuziki mwizi duniani hapa Tanzania kama Diamond. Basi nakwambia, kwa nini yeye kila siku analalamikiwa? Tundamani alishawahi kumlalamikia. Eti Baba alishawahi kumlalamikia. Huyu nani huyu? Dayna Nyange ameshawahi kumlalamikia. Kwa nini yeye kila siku analalamikiwa swala la wizi? Mbona wewe umeshawahi kusikia Rayvanny analalamikiwa?
Hapana.
Umeshawahi kusikia Nandy analalamikiwa?
Hapana.
Ushawahi kusikia Zuchu analalamikiwa? Mbosso ushawahi kusikia analalamikiwa? Kwa nini yeye analalamikiwa kila siku? Ni mwizi? Anaiba kweli?
Okay, just Mr. Pimbi, waambie neno la mwisho wanaokutazama, kipi ambacho Next Level President Rayvanny anatarajia kukifanya mwaka 2023, kwa sababu wewe ndiye kwa lugha nyingine nao watu wanakuita mtaani chawa wa Next Level. Kwa hiyo yawezekana kuna siri kadhaa za Next Level unazifahamu. Ni kipi ambacho Rayvanny amepangilia kukifanya kama kitu kikubwa sana 2023?
Kwanza mimi sio chawa, mimi ni msemaji wa Next Level Music, mimi ni msemaji wa Rayvanny. Mimi sio chawa. Lakini 2023, kwanza 2022 Rayvanny alitakiwa kutoa collabo na JUSTIN BIEBER.
Wa Marekani?
JUSTIN BIEBER. Lakini ulipata taarifa JUSTIN BIEBER anaumwa. Kwa ile collab imesogezwa mbele. 2023 tunavyoanza mwaka, Rayvanny anafungua collab na JUSTIN BIEBER. Na hapo ndo tunaizima nchi ya Tanzania yote.
Tutakutafuta ujue.
Baba, JUSTIN BIEBER ni kipenzi cha wanawake wote duniani. Nani asiyempenda JUSTIN BIEBER?
Pimbi isipotokea hiyo.
Isipotokea wapi baba, mimi niko jikoni najua kila kitu. 2023 collabo ya kwanza ya Rayvanny kuifungua anafanya JUSTIN BIEBER. Na alikuwa afunge nayo mwaka, ila bahati mbaya JUSTIN BIEBER alikuwa anaumwa, alikuwa ameparalyze. So 2023 sasa tumepata taarifa kwamba maendeleo yake ni mazuri. Kwa 2023 collabo inayofunguliwa ya Rayvanny featuring JUSTIN BIEBER. Nchi itasimama hii. Nchi itasimama. Hana sifa Rayvanny. Kama Diamond ambaye anaenda Marekani anapiga picha na Snoop Dogg Dogg, anapiga picha na JUSTIN BIEBER na Busta Rhymes, mara Wiz Khalifa anasema kuna collabo. Mwaka unaisha, umeshaona collabo ya Snoop Dogg Dogg na Diamond?
Hakuna.
Mwaka unaisha, umeshaona collabo ya Diamond na Wiz Khalifa?
Hapana.
Mwaka unaisha, umeshawahi kuona collabo yoyote ya kimataifa ya Diamond? Ni muongo. Na vile anavyopiga picha na kina Snoop Dogg Dogg analipia.
Kumbe.
Nyinyi hamjui. Wenzetu wasanii wa Marekani wameendelea. Yaani ukienda ukitaka kupiga picha na Snoop Dogg Dogg, wewe lipia. Unaenda pale unalipia, unapiga nao picha.
Lakini swala la Rayvanny na WCB tayari wamemalizana na kila Rayvanny yuko free kabisa.
Ya Rayvanny na WCB washamalizana muda mrefu sana. Muda mrefu sana. Na Rayvanny ameshamaliza malipo yao. Waliandika bilioni 1.5 wakajua Rayvanny atashindwa kulipa. Amelipa yote cash bilioni 1.5.
Huoni kama wewe kama msemaji wa Next Level kuwa unamzungumzia vibaya bosi wa zamani wa msanii wako itamtengenezea uhasama na bosi wako?
Yaani mimi kuzungumza ukweli ni kuzungumza vibaya.
Vile watu wanavyosikia unasema ni mwizi, watu wanachukulia labda.
Ni mwizi sasa kama yani wewe ni mwizi, mimi nikisema ni mwizi na nasema vibaya. Diamond ni mwizi. Wasanii wangapi wanamlalamikia kwamba anaibia nyimbo? Ni uongo. Mbona hawajalalamikia nani Harmonize? Mbona hayo malalamiko ya wizi hatujai kusikia kwa Rich Mavoko? Tunayasikia kwake tu kila siku. Yeye ndo anawaibia, anafanya kazi. Haya, msanii juzi Asaki kamuibia nani? Melody mpaka mashairi, uongo? Ile Jeje unaiona Jeje, Diamond amekopi kutoka kwa Essence ya Wizkid, uongo? Ni mwizi.
Tumalizie na swali la mwisho. Hivi mara ya mwisho uliita press ukamwambia Rich Mavoko ameitwa na baba Jodev. Vipi, aliitikia wito?
Rich Mavoko ni kiburi, ni jeuri. Unajua watu wanaokula tumbaku ni viburi. Mo aliitwa na Jodevi, Rich Mavoko aliitwa na Jodevi, lakini wale ni viburi, wanakula tumbaku. Lakini mimi niwaambie tu, baba anakuja Dar es Salaam, baba nabii mkuu Jodevi, baba yetu sisi, anakuja Dar na atazimwaga noti kweli kweli. Amesema nakuja Dar, nakuja kutema cheche, nakuja kumwaga hela na mitaji kwa wakazi wa Dar es Salaam. Anakuja kugawa magari kwa wakazi wa Dar es Salaam. Kwa wakazi mkawakula, labda akifika hapa Rich Mavoko atakuja.
Kaa ukijua Abdukiba anawapenda sana Mino TV.